Harmonize amesikitishwa sana na kifo cha moja kati ya shabiki yake ambaye alikuwepo kwenye show ya Maison ambayo aliifanya ni kama wiki moja hivi iliyopita, lakini huyu jamaa ambapo alionekana kwenye hiyo show na Harmonize ameshare video ambapo mshikaji alikuwa akicheza na kuvibe pamoja na yeye akiwa na perform na vitu kama hivyo, na ameonyesha ni jinsi gani ambavyo ameguswa sana na kifo cha huyu jamaa na hii ni baada ya kushare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema yani na kumwombea kheri jamaa aweze kupumzika kwa amani na vitu kama hivyo. Na ukiangalia ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi kwa sababu Harmonize kuweza kutambua uwepo wa shabiki yake, kwa sababu ana mashabiki wengi, lakini kuweza kutambua kwamba jamaa alikuwepo kwenye show yake, lakini pia na inavyosemekana ni kwamba jamaa alipata ajali baada ya kutoka tu kwenye show ambayo alikuwepo Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize ameweka post ya picha ya jamaa kwenye Insta story yake na kuandika RIP champ, thanks for ending your life with my energy, always respect, I know you are in better place now, may God protect you, na akawa amemaliza hivyo. Harmonize amemtakia kheri bana jamaa yake ambaye ni shabiki yake, na ameonekana mara ya mwisho kwenye show yake, na baada ya hapo ndio jamaa aliweza kupata ajali wakati akiwa anarudi ama anaenda kwenye misere yake mingine na vitu kama hivyo. Unaweza uka drop your comment na ukaniambia ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Harmonize this time, lakini pia kama unataka kumtakia kheri huyu jamaa ambaye ni shabiki wa Harmonize na vitu kama hivyo, unaweza uka drop your comment. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatumia TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo. Yes, mimi na sign out. Ciao.